Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wote katika hafla yetu fupi ya kuwazawadia mawakala wetu ambao wameendelea kufanya kazi na sisi, na tulikuwa tuna promotion maalum kabisa kwa mawakala kwa mwezi wa 6 ambayo iliwawezesha mawakala kufanya miamala zaidi, na leo hii tunapenda kuwazawadia mawakala tofauti tofauti walioweza kuibuka washindi. Hii promotion imekuwa ni promotion ya kimkakati ili kuendelea kuongeza uchachu wa huduma za Tigo Pesa kwa mawakala wetu ambao wanapatikana nchi nzima. Mawakala wanahudumia wateja wetu kila siku na tunafurahia na tunawashukuru sana kwa huduma nzuri ambayo wanawapa wateja wetu ili kueneza huduma za kifedha nchi nzima. Kwa hiyo kati ya mawakala wetu zaidi ya 150,000 walioko nchi nzima, tumekuwa na washindi zaidi ya 1,000 ambao wameshindania milioni 140. Kwa hiyo promotion hii ilikuwa inampa kila wakala lengo la kufikia miamala inayoendana na miamala yake ya kila siku. Kwa hiyo kuna watu wamepewa malengo tofauti tofauti, lakini kwa wale ambao wameshinda kufikia yale malengo tuliyowapa wamepata zawadi, na leo hii tunatoa zawadi kwa wawakilishi kadhaa wa au mawakala zaidi ya 1,000. Kwa hiyo tumegawanya nchi yetu katika zone au kanda tano: kanda ya Pwani, kanda ya Kaskazini, kanda ya Zanzibar, kanda ya Ziwa na pia kanda ya Kusini. Kwa hiyo kati ya washindi 1,000 pia tuna washindi wakuu kutoka katika kila kanda, mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Mshindi wa kwanza amejishindia milioni 2 na mshindi wa pili amejishindia milioni 1. Kwa hiyo hawa washindi wote wanapata zawadi zao leo, na tunawa encourage waendelee kufanya huduma za Tigo Pesa, kwani huduma hizi zinalipa, na tunaendelea kama kampuni ya kidijitali kutafuta mbinu mbalimbali ili tuweze kuwasaidia mawakala wetu waweze kuendelea kuwasaidia wateja wetu, kuhakikisha huduma zetu zinafika kila sehemu, pesa zinapatikana kwa wakati ili waweze kukidhi mahitaji yao ya kiuchumi, lakini pia wateja wetu wapate huduma hizi wanapozihitaji ili waweze kufanya miamala mbalimbali ya Tigo Pesa. Promotion hii kama nilivyosema hapo awali imelenga mawakala wote, na kila wakala tunaangalia miamala yake. Kwa hiyo kama uko wakala ndio umeanza biashara, tunakupa lengo pia. Kama ni wakala ambao ni mzoefu, umekuwa na sisi muda mrefu, tunakupa lengo. Kwa hiyo lile lengo tunalokupa linaangalia miamala yako ya kila siku. Kwa hiyo kila mtu anapata opportunity ya kupata lengo lake na kuweza kulifikia. Ndio maana tuna zaidi ya washindi 1,000 kati ya mawakala wetu wote. Kwa hiyo washindi 1,000 wanatokana na different ni wateja, ni mawakala ambao wamekuwa na sisi katika miji tofauti na muda tofauti. Wawe ni wapya, wawe ni watu ambao hawajakaa na sisi muda mrefu, na wale waliokuwa wazoefu, bado wote tunawapa opportunity, kwa sababu tunaamini ili uweze kukuza biashara yako lazima uwe na malengo mbalimbali. Kwa hiyo tunakusaidia kwa kustretch kidogo ili uweze kufikia malengo mbalimbali, na tunawapa zawadi ambazo zinawasaidia wengi wao kuwa kama mtaji, kwa sababu kuna mawakala wengi ambao hapo awali tuliwapa zawadi ambazo zimewasaidia kukua, kwa sababu fedha hizi tunazowapa wanaziinvest wengi wao bado kwenye biashara ili wakuze mtaji na waweze kupata commission kubwa zaidi.
Kwa majina naitwa Zaidi Muhidini Michuzi, ni mwakilishi wa Fedha Investment, ni wakala wa Tigo Pesa. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Tigo Pesa kwa kushinda katika promotion hii. Tuliwekewa lengo, tumefanikiwa kufikisha lile lengo, kwa tumekuwa washindi. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Tigo Pesa. Tumeshinda kiasi cha shilingi milioni 2. Kwa mawakala wengine especially wale wadogo wanaokua, tunawaambia wasikate tamaa, waongeze bidii, wafanye miamala. Kadiri wanavyozidi kufanya miamala, biashara yao itazidi kukua, nao siku moja wanaweza kuja kuwa washindi katika promotion nyingine yote.
Kwa majina naitwa Ferdinand Joseph Msoka, ni mwakilishi wa Paul Epafu Msaki, natokea Kinondoni Mkwajuni. Tulipewa target ya kushinda na tukashinda shilingi 400,000, na baada ya hapo tumeibuka tena mshindi wa kanda, nimekuwa mshindi wa pili kwa kanda ya Pwani, nimeshinda shilingi milioni 1. Nashukuru.